Ya Simba. Achaguliwe CEO asiyeungana na upande wa Simba wala upande wa Mo. CEO awe wakati, awe center. Unaelewa eh? Ambaye hii italeta kidogo ahueni kwenye utendaji. Lakini sasa hivi hata huyu CEO kajiondoa, akifanya hiki utasikia kaletwa na Mo. Akifanya hiki kaletwa na Mo. Akifanya hivi si nani kaletwa na Mo. Unaona eh? Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata yeye anakuwa hayuko happy kwenye utendaji wa kazi. Kwamba nikifanya hiki naonekana kama mimi nimeambiwa hivi na Mo nifanye. Nikifanya hivi naonekana kama mimi nimeambiwa. Kwa sababu kama hapa juzi kati unajua kuna vitu vingine ndio maana nasema sitaki kuvizungumza. Kulikuwa kuna issue ya kuchunguza wafanyakazi hewa ndani ya klabu ya Simba. Unaelewa? Ilidumu hilo zoezi ndani ya miezi kama 6 hivi. Unaona? Klabu iliumba sana. Unaona bwana alibana pesa, alibana mishahara, alibana hivi, alibana hivi. Yaani sio kwamba kubana, anachunguza. Yaani kuna baadhi ya pesa zilikuwa zinatoka tofauti na zilivyo. Na ikaja ikagundulika kuna wachezaji kule imeandikwa kwamba mchezaji anataka milioni 800, unaona? Huku mtu katoa milioni 150. Unaona sio kitu kama hicho.
Kuna mtu anapiga pakati.
Unaona ikaja ikagundulika hivi vitu. Ni ndio maana nakwambia ni vitu vya ndani sana hivi. Unaona? Kwa hiyo baada ya kugundulika hivyo mwekezaji akanuna akakasirika sana, kwa nini hivyo, akagombana sana hivi na hivi na hivi, lakini mwisho wa siku maisha yanaendelea, unajua wenyewe walikubaliana nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo unavikuta ambavyo yule mama anajitahidi kuvifanya ili aviweke sawa, lakini kuna baadhi ya watu huwezi kuwatoa mle wapigaji. Ndio maana mimi niliwahi kusema siku moja, kama wanataka Mo aichukue Simba na iwe huru kama kaamua kumweka CEO Barbara, kwa sababu mpaka kesho mpaka kesho kutwa kuna baadhi ya wazee wa Simba kabisa, yani wale viongozi wa Simba wa zamani, sawa, wamkubali huyu mwanamke Barbara, wanampinga aslani. Japo mimi nikiongea hivyo oh, si na nini, wapo wanampinga kabisa, wanasema klabu ya Simba haiwezi kuendeshwa na mwanamke. Si unanielewa mpaka hapo? Klabu yetu haiwezi kuendeshwa na mwanamke. Kwa nini iendeshwe na mwanamke klabu yetu? Unaona? Kwa wakati kuna watu wenye elimu, kuna watu wako hivi, yani mfumo wa kijinsia bado umetuteka sana. Unaona? Kwa hiyo mimi sioni tatizo kuongozwa na mwanamke, lakini mfumo wetu wa kijinsia bado uko mbovu sana. Hata hivyo mwanamke kavumilia sana kwa miaka aliyokaa. Kwa sababu kama hawa watu wapo na wanazungumza. Alafu uzuri zaidi hawazungumzagi kwenye kificho. Wanazungumzaga sometimes hata kwenye vijiwe vyao wanavyokaa, wakikaa wanazungumza kwamba haiwezekani, sio haina hivi. Unaona? Sasa unakuta mtu anaongea hivyo kwa maslahi yake binafsi, kwa sababu kuna minyororo fulani wamekatwa, kuna issue fulani zimekatwa. Kwa sababu kama issue za usajili, unakumbuka miaka fulani walikuwa watu wanasajili, mimi na mchezaji wangu anataka milioni hii, mimi na mchezaji wangu, ile ikakatwa. Unaelewa? Ikateuliwa kabisa kwamba issue ya usajili itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa. Kwa hiyo watu wameona kwamba ile minyororo baada ya kukatwa, wanaanza kumlalamikia yule mwanamke kwamba hafai, unaona? Sijui na nini, unaona? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi niseme tu kitu kimoja, klabu yetu ina shida, ina matatizo. Hata hawataki kusema, sisi tunajua klabu yetu ina shida na matatizo. Ngoja uchaguzi mkuu tuombe Mungu upite. Ukishapita nafikiri baada ya hapo tutajua tumesimama upande gani.
Unasema chochote kenye mabaya hapa kikosi kuwa na mazuri. Kuna mambo mengi ambayo Barbara ameyafanya. Moja mambo hayo sambamba na kuna baadhi ya tunafahamu nafasi ambayo tangu alipoingia Barbara Simba imeinuka kidogo. Pamoja na hivyo Barbara aliweza kuingia kwenye ujumbe wa Kafu, akawa ni mtu ambaye akaipandisha daraja Simba. Vitu vingi ambavyo Barbara amevifanya, unahisi kwa kamati ama bodi ambayo inafuata baada ya kufanya uteuzi wa CEO mpya anaweza kupatikana mtu kama Barbara kwa yale mazuri ambayo ameyafanya kwenye klabu ya Simba?
Kwanza niseme na nikatishe kauli yako ili niweke sawa. Sijazungumza na wala sitaweza kuongea kwamba kusema Barbara ni mbaya au Barbara kafanya vibaya. Unaelewa, yani kuzungumza kwamba ni mbaya au Barbara sijui kuna vitu kavifanya vya nini, nilizungumza, sikuwahi kumzungumzia kwamba yeye kwa kufanya, nilizungumza management ya Simba ni mbovu. Unaelewa, nilizungumza kwamba management ya Simba ni mbovu. Ina maana ubovu wake huwezi kumweka Barbara. Kila mtu aliyoko kwenye sekta yake, unaelewa, na matatizo yake na madhaifu yake. Barbara kuna mazuri yake kama sio kayafanya kwa muda aliokaa ni mengi tu mazuri sana kayafanya, na hata mimi mwenyewe NYAMI Simba sidiriki kusema kwamba Barbara analizikia kwa hiki alichokifanya cha kuondoka, ila nasema kama imefikia hivyo kuna tatizo lipo. Na kama kuna tatizo lipo, yeye kaona sahihi kukaa pembeni na kuliacha hilo tatizo kuto kukabiliana nalo, mimi naona yuko sahihi. Unaona, naona yuko sahihi. Unaona? Naona yuko sahihi, lakini kinyume na hapo naona tu kwamba kwa matatizo ambayo yanayoendelea na kwa vitu ambavyo vilivyokuwepo ndani ya Simba ambavyo vilivyotokea au vinavyoendelea kutokea, na ni vitu ambavyo vya mpito vya muda fulani, itafika kipindi vitaisha. Klabu yetu haiko sawa, klabu ya Simba haiko sawa. Unaelewa? Watu wanaficha mambo mengi ndani ya klabu ya Simba na mimi sielewi wanaficha kwa sababu gani.
Unaelewa? Sawa, wanaficha wasituambie sisi, labda jirani zetu wasitucheke, lakini ifike kipindi sasa wanasema mficha malazi kifo muumbua. Sisi tunaumbuka. Unaona, sisi tunaumbuka sana. Unaona, kwa sababu kama ile unaniambia la basi, mimi nimepata kulijua toka muda mrefu sana. Unaona, yapita sasa hivi inaweza kafika mwezi sasa hivi toka lile basi lishikiliwe la Simba. Unaelewa? Kwa hiyo unaona kwamba ni kitu ambacho ni nini tatizo? Ni nini tatizo ndani ya Simba? Unaona, ni nini tatizo? Unaona kwamba viongozi wetu hawako makini kwenye mikataba wanaoingia na baadhi ya wadhamini, shida ni nini? Unaelewa? Mpaka sasa hivi tunashindwa kujua. Kwa hiyo niseme tu kwamba klabu yetu ina
20 ndani.
ndio maana nasema tushukuru Mungu na tuombe Mungu. Tunaelekea kwenye uchaguzi tarehe 29 mwezi wa kwanza uchaguzi, unaelewa? Najua kila kitu kitastable, kitakaa sawa. Baada ya hapo tutajua sasa nini kinachoendelea mbele. Lakini kama Barbara ameamua yeye mwenyewe kwa ridhaa yake kuondoka, kwamba sisi mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba hakuna mtu aliyefurahi, kwa sababu tunajua utendaji wake ndani ya klabu ya Simba, tunajua umuhimu wake ndani ya klabu ya Simba. Lakini kuna baadhi ya wale watu ambao walihisi nyororo zao zimekatwa za upigaji, wao ndo watafurahia sana, ndo watashangilia. Sasa sijui kama watakubaliana huo utaratibu uendelee wa upigaji au la. Kama watakubaliana na huo utaratibu sawa, lakini kama hawatokubaliana na huo utaratibu, naona kabisa, unaelewa, klabu itaenda kustable, itaenda kukaa sawa, kwa sababu yeye ametoka na yeye ametoka kwenye klabu ya Simba, lakini bado yuko kwenye klabu ya Simba. Yeye bado ni mwanachama, bado ni mpenzi, bado ni balozi pia, akazungumza yeye ni wa Simba. Kwa hiyo sifikiri kama wale walioshangilia wanaona kwamba matakwa yao yamekubalika 100%. Kwanza kama unashangilia, unashangilia kwa lipi? Unaelewa? Unakaa unashangilia kwamba afadhali katoka, kwa lipi? Wewe ulikuwa sehemu gani? Unaelewa? Kama ulikuwa kwenye utendaji na unashangilia Barbara kuondoka, basi ulikuwa na matatizo. Na ndio hayo matatizo tunayoongelea sisi. Unaelewa? Wewe ulikuwa na matatizo, lakini kama hauko ndani ya klabu, hauko ndani ya mfumo wa klabu, uko pembeni, ulikuwa kiongozi, afu ulitolewa ukawekwa pembeni, ulikuwa pia una matatizo. Sijui unanielewa? Ulikuwa pia una matatizo. Kwa hiyo mimi niseme tu yote kwa yote ni kwamba Barbara tunampenda, unaelewa? Tunamheshimu, tunashukuru sana kwa utendaji wake aliofanya kazi ndani ya klabu ya Simba kwa kipindi chake chote, unaelewa? Kaifikisha klabu pale alikoifikisha. Sasa ni kazi kwao viongozi wa Simba waliokuwepo kutuliza akili zao na kumtafuta CEO mwenye maana zaidi, mwenye mantiki zaidi, aje afanye beta zaidi ya hiki alichokifanya Barbara Gonzalez.
Yes, bwana mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, alikuwa NYAMI SIMBA akijaribu kutoa mawazo yake kuhusiana na kujiuzulu kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, namzungumzia Barbara Gonzalez. Wewe ni mfuatiliaji, unaweza nayo ukaangusha maoni yako kuhusiana na kile kitu ambacho NYAMI SIMBA amekiongea. Kama unahisi amekosea, tuangushie comment yako hapo, tuambie bwana, hapo umekosea, ilibidi iwe hivi. Ila kama unahisi amepatia, pia angusha comment, tuambie kwamba bwana, kwa hilo ulilolisema upo sahihi zaidi. Angusha comment yako, na mwisho wa siku nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.